Mke wangu. Huyu anafanya nini humu chumbani kwetu? Nakuuliza anafanya nini humu chumbani kwetu?
Bro, mimi nimekuja tu kuchukua hela ya rejesho humu ndani, lakini
Oye wewe, nyamaza. Naomba ukitulize kijana. Nimemuuliza mke wangu. Huyu anafanya nini humu chumbani kwetu? Naomba unijibu.
Kaja kuchukua hela ya rejesho.
Ila marejesho kwa ndio ikipaka humu ndani, si ndio?
Yaani bro, nisikize, haki ya Mungu tena mimi na hapa hata malaika ashuke, mimi sijafanya naye chochote. Kwanza mimi hiyo michezo mimi sijui, alafu ukizingatia mimi bado bikra na uvulana wangu mimi. Lakini mimi nimekuja tu.
Oye, nyamaza. Sitaki unabeba maneno yako. Unaniumiza unajua. Mimi naumia na siwezi kuamini hichi kitu. Nyinyi biashara zenu ilibidi mkae hapa nje ndo mmalizane. Lakini sio kuingia humu ndani na mke wangu afu na connect ndani kimoja kama hivi mnafanya nini? Ndio biashara gani sasa hizi mnafanya? Na wewe nisikilize. Hizo biashara zako siku nyingine sitaki umuingize mtu yoyote humu ndani. Kama ni masuala ya biashara mkae nje, lakini sio chumbani kwetu. Naomba uheshimu kichumba mimi na wewe. Ah, toka. Toka. Sasa sikia nikwambie. Wewe kuna kitu ambacho unakijua. Alafu kuna vitu vingi ambavyo huwaga nahisi sana kuhusu wewe. Haiwezekani tu jamaa aje tu hapa eti aseme kaja anataka hela mkopo nini. Ameondoka. Na issue kwamba amejivingita kama hivi imefanya nini? Hicho nini kilocholoa hapo nini hicho? Kwa ina maana sasa hivi unanisaliti, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana, sio kweli. Wewe kuna jambo ambalo hapo unanificha katikati.
Hamna kitu.
Hamna kitu. Kitu gani? Nisikilize mke wangu. Mimi nishachoka hii tabia. Mimi naona sasa hivi unipendi kabisa. Na kama ndio tayari ushafikia hatua hii, basi kavipi tuachane, tukia tutafanya mambo yake. Wewe uende kwenu na mimi nibaki hapa kwangu peke yangu. Basi yaishe tuachane. Maana sina furaha kabisa na ndoa yangu yani.
Hamna mume wangu, nisamehe.
Ah, mimi siwezi kukubali. Mimi nini kwa na kuomba kama vipi? Chukua nini vitu vyako uondoke nyumbani. Mimi sikuhitaji tena. Yaani shuka imeloa kwa sababu unakuja kuniambia eti la mkopo hivi kweli? Ah, hamna hicho kitu. Naomba uchukue nini ni zako uondoke nyumbani. Fanya haraka nimekwambia. Ondoka. Uone. Chukua begi lako. Chukua. Toka. Chukua vitu vyako. Beba begi hilo haraka. Chukua begi lako sasa. Toka. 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 Toka.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nangaika. Hii dunia mbona imenielemea, ndo hivyo nateseka. Ama huruma yangu iliyopitiliza, ndo inayoniweka. Huu masikini ndo unaninyemelea.
Wifi vipi, mbona unashtuka? Poa. Ulikuwa wapi kwanza jana? Kaka kakupigia simu. Ulikuwa wapi?
Yote mbona yataisha, sijakata tamaa, napambana. Makosa yangu.
Wifi, kwani jana ulikuwa wapi? Kaka kakutafuta sana. Ulienda wapi jana?
Kidoti.
Be.
Lete maji ya kunywa.
Sawa.
Wewe mwanamke, jana ulikuwa wapi? Ulienda kwa mama? Ulimwaga nani kama ulienda kwa mamako? Na kwa nini ulikuwa pokea simu zangu? Kwa nini ulikuwa pokea simu zangu wewe? Kwa nini ulikuwa pokea simu zangu? Wasema ulikuwa kwa mamangu, kwa nini ulikuwa pokea simu zangu? Eti unafanya mimi mjinga, si ndio?
Kaka msamee kaka.
Nimsamee nini? Wewe unajua sehemu alipokuwepo huyo?
Msamee tu kaka.
Msamee, unajua sehemu alipokuja? Unasema jana nini? Eti unajua sehemu alipokuja?
Saizi jamani.
Salama, vipi hali?
Safi tu. Ah, bwana shemeji.
Dada yako huyu utakuja sikukuta siku moja nimemuua.
Kwa nini tena?
Muulize yeye alikuwa yuko wapi jana usiku. Nimepiga simu zangu karibuni miskoli 20, apokee simu yangu. Alafu leo namkuta hapa. Usiku mzima nikaa namtafuta hapa, hatujui yuko wapi mpaka sasa hivi. Sasa hivi ndio nakuja mtu amekaa hapa nani ndani.
Bwana shemeji, samahani, naomba dakika moja tuongee.
Kuna nini?
Dakika moja njoo tuongee.
Wewe mwanamke wewe, nakuja.
Kuna muda naifosi furaha, ila moyoni nalia. Yani kuna muda naumia, nashindwa vumilia, najikuta chozi linatoka, hakuna wa kunifuta. Ule nilemtegemea, ona tayari amekwenda. Kama
Sasa bwana shemeji, hayo makelele yote ya nini? Eh? Unampiga pale sister pu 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 pu. Hayo yote hayafai. Achana nayo. Tuachane nayo. Sikia nikwambie kitu kimoja. Ukimpiga sister unamuonea. Umeona? Yaani acha kabisa kumpiga sister.
Nisikize kwanza. Usiseme kwamba niache kumpiga dada yako. Yule mimi ni mke wangu mimi. Na jana usiku hajalala nyumbani.
Ah, ndo nataka nikueleze sasa hapo. Wewe nisikize kwa makini. Jana sister amelala nyumbani, nyumbani kwetu sisi. Umeona? Usichokijua jana ndo ilikuwa siku yangu ya wewe, si unakumbuka? Jana ndio ilikuwa tarehe 1. Birthday yangu, kama unasikiaga birthday boy, birthday boy ndo jana sasa. Ilikuwa birthday yangu mimi. Na kwa taarifa yako simu yake hii hapa, hii hapa. Umeona? Nayo. Jana umepiga simu kweli? Simu mziki mzito, mziki mkubwa hatujasikia. Hii hapa chukua. Alisahau nyumbani.
Mama alikuwa anapiga simu sana hapo. Kei. Sio mwanamke yuko wapi? Sasa kujieleza, ameshinda kujieleza jamani.
Ah, ndio unajua wanawake bana kuongea na muda mwingine wazito wazito. Afu usichokijua sasa jana. Yaani jana shemeji, birthday ya jana nilicheza mziki mimi mpaka ikafikia stage nikapanda juu ya meza na nikaa katika.
Ha! Kama bonge la dada.
Bonge la dada tena, bonge la kaka.
Ah, hii mpya hii.
makosa yangu, makosa yangu, makosa yangu.
Odi.
Ah, karibu mwanangu.
Ah, asante.
Ah, karibu sana. Ah, karibu kwenye mkeka.
Za hapa.
Ah, salama mwanangu, vipi hali?
Ah, safi, shikamoo.
Marhaba, za huko nyumbani?
Ah, salama, sijui nyie.
Ah, si hatujambo, tunashukuru. Karibu.
Ah.
Ngoja nimwite mkeo. Subira. Subira.
Abe.
Njoo mama. Amekuja mumeo. Unakaa hapo vipi? Njoo kae hapa na mumeo.
Hapa hapa panatosha.
Kwa siku hizi, hebu njoo kae hapa.
Jamani, si nimekaa hapa.
Haya mwanangu, nini? Niambie.
Ah, mama, mama nipigia simu yako, nikasema ngoja ije kuitikia wito wako.
Nimekuja mwanangu, nimekuita maana yake nimemuona hapa mkeo kaja. Haongei, asemi kitu chochote. Sasa nikasema huyu ana mumewe, ngoja kwanza nimwite mume wake nije nimsikilize. Nini kilichotokea na nini kimemsibu?
Ni kweli mama, unajua mimi huyu nimemfukuza pale nyumbani.
Umemfukuza?
Ndio, kwa sababu kitu ambacho alichonifanyia sio kizuri kabisa. Nimemkuta na mtu mwingine ndani. Na nimemuuliza huyu ni nani, akaniambia kwamba huyu mtu yeye kaja kuchukua hela yake ya mkopo. Na kama kaja kuchukua hela yake nini ya mkopo, kwa nini asingekaa naye nje na kuongea naye? Lakini nimemkuta naye ndani kabisa, anamfunga vifungo vya shati. Unaona? Alafu anasema eti wewe kaja kuchukua hela ya mkopo. Wewe kitu unadhani ni kweli? Na mimi nilikuwa na wasiwasi naye muda mrefu kabisa, sababu kuna pesa ambayo nilikupa mimi na yeye. Na zile pesa zilikuwa ni nyingi mno. Ushaona? Hata mimi mwenyewe uwezo kulipa la kaka nilikuwa sina. Sasa pia nakuja kumuuliza vipi kuhusu ile pesa, anasema eti tayari ishaisha. Ketele keshamaliza. Kumbe yule jamaa ndo katembea naye.
Yo.
Na watu wa mikopo kama unavyojua, ukishindwa anakulamba. Iko hivyo.
Ah. Haya. Kumbe kimya chote kile Kumbe ni hayo. Umeona mume alivyoongea? Hivyo wewe mjukuu wangu una nini? Mume umemtaka mwenyewe hujalazimishwa. Umeenda huko tena unafanya umalaya au si? Wajiona mwenyewe mzuri, wazuri hawaishi. Umesikia mwana mjukuu wangu? Acha umalaya, umalaya hauna posho.
Sasa mama, mimi nikuache sababu kuna safari zangu ambazo nilikuwa naenda. Mimi mazali tena nishaitika wito wao, basi mimi niende.
Mwanangu, mimi naomba umsamehe, msamehe sana, yani msamehe, kwa sababu unavyojua mwanangu, dunia ya daa, ulimwengu shujaa. Huyu kizungumkuti tu.
Mama nisikilize, mimi huyu siwezi kumsamehe. Mimi kauli yangu ni ile ile, simuhitaji tena, siwezi kurudiana naye. Mimi mazali tena nishaitika wito wako, mimi nilikuwa naomba tu niende.
Da, sawa mwanangu, lakini da. Haya mjukuu wangu, unaona? Unaona ulichokuwa unakitaka. Sasa ndo utapuyanga kama mpunga ulokosa kuliwa na ndege. Haya, sina cha kuongea mimi bibi yako. Bibi yako wenyewe ndo kama unavyoniona. Alafu wewe ndo umeenda kuliganda la mua hilo. Mwanamume wenyewe ndo hivyo wa mikopo.
Makosa yangu, haya makosa yananitesa.
Hivi mume wangu jamani, toka tunahama ama mpaka lini? Leo tunahama hapa, kesho tunahama pale. Yaani kila siku hatutulii kabisa.
Sasa shida iko wapi mke wangu? Sisi tuna nyumba nyingi, tunaamua tu sisi kwamba tukae hapa au tukae kule. Kwa hiyo haina shida yoyote hiyo. Wewe relax, kwani hapo hujapapenda? Au
Hamna shida, ila mume wangu tunakuwa hata hatuzoeleki na watu tunavyohama hivi. Yaani sidhani kama ni kitu kizuri.
sasa unataka uzoeleke iweje? Ili kwamba wakubebe au? Kwani hapo hujapapenda?
Nimepapenda.
Sasa shida yako nini? Atulie, relax. Tuletee michezo hii. Shida imekuwa kali sana hizo.
Umebahatisha Taifa Stars nayo kuna timu basi.
Sasa unaona kuna nini? Wewe unaweza kucheza hiyo.
Siwezi, lakini kwa kweli timu watumia basi tu, jana ilikuwa sare letu.
Kagoma ulimuona Zuzu, Kagoma jana.
Ndio.
Alikata umeme kweli kweli yani.
Ule mwamba.
Hatari sana. Tena mwanamke. Mwanamke? Mbona unafanya nini chooni? Eh? Unatapika si ndio?
Najisikia vibaya.
Wajisikia vibaya? Nakwambia sasa kama ni mimba hiyo, kama ni mimba hiyo, utaibeba kichwani.
Hamna, ni hali ya hewa tu.
Hali ya hewa, usiniletee michezo hiyo, michezo hiyo. Nakwambia kesho mguu wangu mguu wako, tuenda kupima hospitali. Unaletea ujinga.
Mimi siumwi.
Unatapika, unatapika, unatapika. Na mimi nilikuwa nimesafiri, unatapika nini? Mjinga mkubwa wewe. Nakwambia kesho tunaondoka mimi na wewe. Usiletee michezo, michezo hiyo, michezo hiyo sio kwangu mimi. Mimba. Ujinga. Usiletee ujinga hapa. Mguu wangu mguu wako kesho tuondoke.
Najaribu kuzuia chozi lisitoke, ila ndo linadondoka. Haya maumivu basi yaishe, ila ndo yananitesa. Ama makosa yangu kutokuwa na pesa, ndo maana nahangaika. Hii dunia mbona.
Poa mzee. Oya. Unakuaje?
Kama kaa.
Mambo ni aje mzee?
Fresh. Niambie.
Samahani, najua unifahamu, lakini mimi nimekusimamisha hapa na kufahamu kiukweli.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuulize tu kitu kimoja.
Ah, ngoja. Yaani wewe unanifahamu mimi? Unanifahamu kivipi? Niambie.
Sasa sawa, issue ambayo nimekusimamisha hapa nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja. Nadhani Zuu unamfahamu.
Zuu, yeah, namfahamu
Zuu unamfahamu. Mara ya mwisho nilikuwa naye Sio, unanielewa? Baada ya hapo tukakata yani mawasiliano, nilikuwa siwasiliani naye. Kwa hiyo nimekusimamisha hapa kiufupi nikuulize anaendeleaje? Sikuwahi kuwasiliana naye.
Yaani mara ya mwisho wewe ndio ulikuwa na Zuu.
Ndio maana nimekusimamisha hapa kukuuliza swali kama hilo.
Sasa watu kama nyinyi.
Sasa mbona blaza anakusimamisha
Tulia, tulia. Watu kama nyinyi ndio ninaowatafuta.